Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Kwenye video hii nitakuelekeza namna ya kutengeneza lebo kama hii. Just a label au ta design kitu kama hiki hapa ili uweze kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukatumia background tofauti tofauti tukamix pamoja ili kuweza kutengeneza kitu kimoja chenye muonekano kama huu hapa. Cha kufanya, tutaenda kufungua new document ambapo mimi tayari nimeshafungua new document yangu hapa. Cha kwanza tutaenda kufanya setup ya background yetu kwanza kabla ya kuweza kuweka vitu kama maziwa, maandishi, rectangle kama tulivyoweza kuweka hapa. Kwa hiyo tutaenda kufanya setup ya background yetu ikae vizuri. Tukishajiridhisha ndipo tutakuja kuweka vitu vyetu. Kila kitu nimesha download. Cha kwanza kabisa, kwenye background yangu nitakuja hapa kwenye adjustment layer, nitabonyeza, nitakuja kubonyeza hiki kitu kinachoitwa solid color. Solid color nitaweka rangi fulani hivi ambayo labda maybe ni hii. Nitaweka hii. Hii ukubwa wa karatasi yangu nimeweka pixeli 2000 kwa pixeli 2000, maana yake urefu 2000 kwa upana 2000. Kwa hiyo unaweza ukatumia vipimo hivyo kutengeneza kitu kama hiki na ukaweza ukajaribu. Baada ya hapo nilichokifanya, nilikuja kwenye file, nikaja kwenye place embedded hapa. Nilivyokuja hapa nikaja kuchagua background zangu ambazo nimekwisha download. Background zangu nilitumia background hii hapa, nafikiri nitumia hii ya ng'ombe. Nitaikuza hapa, nitakisha naikuza vizuri mpaka hapa, nabonyeza okay, nabonyeza okay mpaka hapo. Nilichokifanya hatua ya pili, nikaweka Gaussian blur. Nikaja hapa kwenye filter, nikaja kwenye blur, nikachagua Gaussian blur, nikapunguza blur yangu vizuri vizuri mpaka huyu ng'ombe anapopotea. Nitapunguza blur mpaka ng'ombe anapopoteza uhalisia. Yes, mpaka hapa ng'ombe anapopoteza uhalisia kabisa. Nitabonyeza yes. Nitapunguza kidogo, nitapunguza kidogo mpaka hapo. Nitaisogeza kidogo kwa pembeni hivi. Nitaisogeza mpaka hapa, mpaka hapo. Nitakuja nita double click tena kwenye Gaussian blur hapa niliyoiweka kwenye layer yangu. Nitapunguza mpaka hapa, mpaka hapo. Baada ya hapo nitakachokifanya, nataka mazingira haya ya nyasi yaonekane. Nitakachokifanya ni kitu gani au kipi ambacho nataka kufanya ili mazingira ya nyasi yapate kuonekana? Unachotaka kufanya, njoo hapa kwenye ile layer yako ya ile background, njoo add mask, add mask. Uta add mask ni hapa chini. Ukisha add mask, njoo uchague hii brush yako, chagua brush. Ukishachagua brush, punguza ukubwa wa brush. Ukishapunguza ukubwa wa brush, hakikisha huku juu hapa kuna 25, hapa kuna 23. Hapa hakikisha kwenye kala yako juu hapa kuna rangi nyeusi, alafu utakuwa una paint. Utakuwa una paint. Sorry, samani. Nimeweka, usiweke ile mask. Cha kufanya njoo hapa kwenye, kwa sababu tuliweka blur ndio ambayo imefanya picha yetu ipoteze quality au ubora, isiwe na uhalisia. Kwa njoo hapa kwenye hii Gaussian blur, njoo bonyeze hapa kwenye hii sehemu nyeupe ambayo ni mask ya Gaussian blur. Bonyeza hii sehemu nyeupe. Ukisha select hii sehemu nyeupe, njoo uchukue hiyo brush yako. Ukishachukua brush, hakikisha hapa kuna nyeusi, alafu njoo ufute ili eneo ambalo wewe hutaki, unataka yaonekane, nyasi zionekane kwa uhalisia. Utakuja utapaint eneo hili ili nyasi zako zionekane kwa uhalisia. Utapaint mpaka hapa nyasi zako zinapoonekana hivi. Baada ya hapo nitakuja tena kwenye faili, njoo kwenye faili, Njoo kwenye sehemu ya place embedded, utakuja kuweka hii ardhi. Mimi niliweka ardhi hii hapa, ardhi hii. Nilichokifanya ni nini? Nitakuja tena nitaweka Gaussian blur kwenye hii background. Nitakuja hapa kwenye blur, Gaussian blur. Sitaweka Gaussian blur kubwa sana. Nitaweka mpaka maeneo haya hapa, mpaka maeneo haya. Nitaweka okay. Nitaweka okay. Nitakachokifanya, sitaki mazingira ya huku nyuma yaonekane. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nitakuja hapa kwenye Gaussian blur. Kwanza nitakuja hapa kwenye hii picha yangu, nitaweka mask, nita add mask. Nisha add mask na hakikisha nimechagua brush yangu vizuri. Hapa weka rangi nyeusi, na huko juu usisahau kwenye opacity na flow. Opacity nimeweka 25, kwenye flow nimeweka 23. Nitakuza brush yangu, alafu nitakuja nitapaint ili eneo. Nitapaint ili eneo. Nitapaint, sorry. Nitapaint mpaka hapa. Mpaka hapa. Nikishamaliza kabisa hapo, nitakachokifanya nitakuja ili eneo la juu, nitapaint huku juu kupoteza uhalisia hiyo background kwa eneo la juu. Nitapunguza, nitatoa huo uhalisia wa background, nitatoa huo uhalisia, nitatoa. Utakuwa una paint, yani unakuwa mithili ya kupaint, una paint ili kutoa ile eneo la juu. Ukishajiridhisha kwamba tayari, utakachokifanya utachukua hii background ambayo ulikuwa na paint, utaishusha chini kidogo hivi. Baada ya hapo utaleta chupa yako ya maziwa kwanza, au utakuja kubonyeza kwenye hii background ambayo ulikuwa na paint, utakuja hapa kwenye adjustment layer, njoo kwenye brightness and contrast, njoo tena hapa bonyeza hiyo layer ya brightness and contrast ili uweze kumaski, uclip mask kwenye hii layer, yani upate kuapply effect, uapply kwenye layer moja tu ambayo ni hii yenye mazingira au yenye mchanga. Nita right click, kisha nita create mask hapa. Nikisha clip mask, nitakuja kubonyeza kwenye hii brightness and contrast ili niweze kuongeza. Nitaongeza hapa contrast yangu iwe hivi. Kwenye brightness nimeongeza mpaka 70, mpaka 80. Kwenye contrast hapa nitapunguza contrast au nitaongeza mpaka maeneo ya -8. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kwenye faili, nitakuja kwenye place embedded, nitakuja kuchukua chupa maziwa, nitaweka chupa yangu ya maziwa hapa, nitaweka chupa yangu ya maziwa hapa mpaka hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitarudi kwenye layer zangu, nitakuja hapa kwenye hii background ya huyu ng'ombe hapa, nitakuja ku add mask, nita add mask, alafu tena nitachukua brush, nitafuta ile eneo la juu lipate kuonekana background yangu ile ambayo nimeweka hii hapa yenye rangi ya ni blue bahari. Nitapaint kufuta huku ile eneo, nitafuta huku, nitafuta huku, nitafuta vizuri, nitafuta vizuri, utafuta vizuri, utakuja tena utafuta, utazima hapo kuangalia, utazima, itakuwa ni iko hapa. Kwa utatoa huu weupe, huu weupe utahakikisha unautoa wote huu weupe kabisa, uondoe wote, ondoa huo weupe, toa toa kabisa. Nafikiri utakuwa unanielewa vizuri, kwa sababu ninachokifanya hapa nacheza na brush tu na brush na maski. Maanake hapa nikimaski nikiwa na paint, maanake nalifuta hilo eneo.
Paint tayari, nakuja chini hapa, nitakuja tena hivyo mpaka nitakapojihisi kwamba tayari iko vizuri au iko tayari. Utakuja tena hapa juu, utakuja kupaint, utakuja kufuta ili eneo, utafuta ili eneo vizuri, hakikisha unafuta vizuri ili isionekane kuna particle particle mpaka hapo. Baada ya hapo utakuja kuandika maneno yako hapa. Utakuja utakuza, utaandika maneno yako hapa milk. Utakuja hapo utaandika milk, utaandika milk, utakuza, utakuza neno lako milk, utakuza mpaka hapa. Tutaangalia huku tuliweka rangi gani. Okay, tuliweka rangi nyeupe na sisi tutaweka rangi nyeupe hapa. Tutahakikisha tumeweka rangi nyeupe. Ukishaweka hivi unahakikisha utakuja kuchagua layer ya milk, ya hili neno milk, alafu unakuja hapa kwenye FX utakuja kuchagua stroke. Utachagua stroke, utaweka stroke hii hapa, utaweka stroke yako hii hapa, utaongeza stroke kidogo mpaka hapa, utabonyeza okay hivi. Baada ya hapo utaduplicate hiyo layer, Control J. Hiyo layer ulio duplicate utaipeleka chini ya lile neno milk ya kwanza, alafu uta double click kwenye hii stroke ili upate kutenganisha, kubadilisha hii stroke. Nitaweka rangi ambayo kidogo imekoa, nitabonyeza okay, alafu nitatumia zile arrows, down arrow, nitashusha chini kidogo hivi, alafu tena nitaduplicate tena, nita control J, then hii load duplicate nitaileta chini kabisa. Nitabadilisha stroke, rangi ya stroke nitaifanya ikoe kabisa tena hivi, nitabonyeza okay, nitabonyeza okay. Nitatumia down arrow kupishanisha zile layer zetu, itakuwa hivi kama unavyoweza kuona, kutengeneza mfumo wa 3D. Nitatengeneza kama 3D, taswira ya 3D kama hivyo. Baada ya hapo nitakachokifanya nikija huku utaona kwamba hapa kuna rectangle ambayo nimeandika furaha ya mtoto. Utakuja hapo, utachukua rectangle yako, utachora rectangle hapa mpaka hapa, utatoa stroke, utakuja kuweka rangi nyekundu hii halafu unahakikisha una round hizo kona, round corner, nitakuza, uta round corner hizo. Ukisha round corner mpaka hapa, utarudi kwenye layer, njoo kwenye FX, njoo uchague inner glow ili kutengeneza weupe fulani hivi kwa kwenye kuzunguka ili umbo. Nitaweka mpaka hapa, nitaongeza opacity hadi mwisho, alafu hapa hii size nitaweka iwe ndogo, nitapunguza tena opacity, size iongezeke kidogo mpaka hapo, size iongezeke mpaka hapo, yes, sahihi. Nitachukua tools yangu hii, nitakuja kuandika hapa furaha, furaha ya mtoto. Nikishamaliza nitakuja nitapunguza size ya maneno, nitapunguza size ya haya maneno mpaka hapa, nitakuja nitayaweka hapa. Unaweza kaona tangazo lako linakaa vizuri. Baada ya hapo nitakuja kutengeneza hapa just a ellipse. Nitakuja kuchukua ellipse tool yangu nije kuchora kama duara kama ambalo lina mithili ya yai. Nitachukua ellipse, nitakuja kuchora hapa duara ambalo liko kama yai ili kuandika lita. Nitatoa stroke, nitaweka rangi nyeupe hivi. Baada ya hapo nitaduplicate ili umbo. Sorry. Nita control J, kisha control J nitarudi kwenye layer zangu hizi, nitachukua ili umbo ambalo la chini, nita control T ku transform, alafu nitaliongeza, nitalifanya liwe kubwa kidogo.
Halafu nitakuja kubadilisha rangi. Nitakuja kubadilisha rangi, nitakuja hapa, nitakuja kuselect either ni hii hapa, pia ni sawa. Pia ni sawa, lakini nitakachokifanya nita control T ili kulikuza. Nitalikuza hivi. Baada ya kukuza, nitakuja kwenye FX hapa chini, kwenye layer zangu, chini kabisa, chini ya layer zangu hizi, chini ya mpangilio hizi layer zangu, chini kabisa kuna FX. Kwa utabonyeza kuja kuchagua sehemu imeandikwa inner glow. Chagua sehemu ya inner glow, nafikiri hiyo inatosha. Hivyo hivyo nitaziselect hizi, nitazisogeza somewhere, nitakuja kuandika lita 5, no 2 liter. Nitaandika 2 liter, lakini hii 2 liter itakuwa haionekani. Nitakuza hivi, alafu nitabadilisha maandishi yawe na rangi hii, yawe na rangi hii hapa. Kwa unaweza kaona ilivyokuwa na muonekano mzuri. Kwa nitaselect hizi layer za huku nyuma, nitazifunga, nitaziwekea kufuli ili nikiselect hivi niweze kusogeza kwa wakati mmoja, inakuwa ni rahisi na ni haraka zaidi. Nitasogeza hapa kidogo, nitasogeza hapo. Yale kuna kama majani ambayo niliweka haya hapa, unaweza ukaona, lakini haya majani pia una download tu, unaandika reef kwenye Google au no, unatumia website ambayo inaitwa PNG Wing. PNG Wing. Utasearch kitu kimeandikwa reef. Kwa hiyo utakuja hapa, ukisha download utakuja uta place embedded. Mimi tayari nimesha download. Nitachukua haya majani yangu, nitayakuza, nitakuza mpaka hapo, nitakuza again mpaka hapo. Yes, hivyo nitakuza kazi yangu pate kuona hivyo. Hii chupa yangu na kisha naileta mbele kabisa, majani yakae kwa nyuma mpaka hapo. Alafu haya majani nitakuja kuwekea blur, nitakuja kwenye filter, nitakuja kwenye Gaussian blur, nitakuja kwenye hapa Gaussian blur, nitapunguza mpaka hapo. Yes, blur yangu mpaka hapo. Hivyo nataka ile jani moja lipate kuonekana vizuri kabisa, lionekane clear. Nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye hii, kwa sababu nikisha apply Gaussian blur kwenye ile layer, nikienda kuangalia kuna kitu kimejitengeneza kama effect ambayo imeandikwa Gaussian blur. Na hapa kuna weupe. Huu weupe ndio smart au filter ambayo ipo imeingia kwenye haya majani yangu. Nitakuja kubonyeza hapa hapa kwenye hii filter ambayo ni kwenye kibox cheupe. Nitabonyeza, kisha nitakuja kuchukua brush yangu huku. Kisha chagua brush na hakikisha hapa kuna rangi nyeusi juu. Halafu nitakuja kufuta ili eneo, nitafuta ili nipate uhalisia. Kwa hiyo nitakuwa nafuta ile effect ambayo ipo ili nipate kuliona jani kama jani. Nitafuta, nikishafuta hapa nitakuja kufuta let's say na ile huku. Nitakuja kufuta na ile huku. Nikishamaliza, kwa hiyo nimefuta majani mawili. Nimefuta ambao ni hili hapa, nimefuta ambao ni na hili huku la pembeni. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Hivi ndivyo ambavyo nimefanya kazi yangu. Kazi yangu imeonekana nadhifu. Nitakuja kuchukua move tool yangu hapo, nikiwa bado nimeselect haya majani, nitayavuta kidogo yakae hapa au yasogee kwa juu. Baada ya hapo utakachokifanya utakuja kuchukua lens flare. Utakuja kuchukua lens flare ambayo ni hizi hapa. Zinaitwa lens flare, unaweza ukazisearch hata Google unazipata. Kwa hiyo nitakuja kuchukua hii hapa, nitakuja kwenye blend mode hapa, nitaisema nitabadilisha kutoka normal nitaweka screen. Itakuwa hivi. Itakuwa hivyo. Kwa hiyo nitaangalia niweke location gani ili iwe na muonekano mzuri. Nikiweka hapo, hakikisha nayo unakuja kuifanyia kwa sababu ina boundary kama unaweza kuona huku ina kama boundary fulani mstari. Kwa kutoa huo mstari njoo kwenye blur, kwenye filter, njoo kwenye blur, njoo kwenye Gaussian blur. Weka tu Gaussian blur kidogo ili kupoteza huo uhalisia. Tayari mpaka hapo ushapoteza uhalisia.
Kwa utaangalia hapa hii iwekaje. Unaweza kupunguza ukubwa wa hiyo kwa sababu naona ni kubwa sana, punguza mpaka hapo. Njoo bonyeze kwenye Gaussian blur, tupunguze Gaussian blur mpaka hapo. Yes. Unaweza ukaweka hapa hapa, unaweza ukaweka hapo hapo, kama imepigwa na jua hii ambayo ni ina glow inaonekana sasa ina uhalisia kwa sababu kama inaonyesha kama vile kuna jua limepiga hapo, ili kuweza kutengeneza kitu kama hiko hivyo. Au unaweza ukatoa ukaweka hapa, sio mbaya. Ukatoa, nimeduplicate hapo. Kwa hizo lens flare ziko mbili sasa hivi, nimeduplicate, nimeweka hapa, nimeweka na huku hivyo. Kwa ukapandisha juu hapo, unaweza ukapandisha juu hivyo. Majani yako unashusha kidogo mpaka hapo, unaweza ukaongeza juu kidogo mpaka hapo ili upate taswira mzuri. Haya majani utakuja kuyafungia, haya majani yako yafungie, layer ifunge, alafu njoo hapa kwenye hii pandisha kwa juu kidogo. Nakumbuka huko juu nilichokifanya nilikuja hapa kwenye rectangle nikaja kuchora rectangle yangu hapa hivi. Nitatoa stroke, nitaweka fill ambayo ni nyeupe. Baada ya hapo nitakuja kuchukua tena rectangle, nitachora rectangle yangu hapa hivi. Baada ya kumaliza kuchora rectangle, nitakuja katika stroke nitaweka none ambayo ni 0. Hapa kwenye fill nitaweka rangi nyeupe. Nitahakikisha hizi na round hizi kona, na round kona zote, alafu naivuta kwenda juu hivi kama urembo ili kuonyesha muonekano mzuri. Baada ya hapo naweza nikaikuza kuiangalia. Yes, iko vizuri. Nitakuja kuja kuselect haya mazingira ya nyasi. Nitakuja kutoa hii lock, nitakuja kubonyeza kwenye hiyo tunaita Gaussian blur. Nitakuja kuongeza Gaussian blur. Nitakuja kuongeza let's say mpaka hapo, nitabonyeza okay. Unaweza ukaona umetengeneza lebo mzuri tu na maandishi haya yameleta mvuto yenye muonekano kama 3D. Hivi ndivyo ambavyo tunatengeneza kazi zetu kwenye ubora. Kwa hiyo unaweza kutengeneza hii tayari kwa ajili ya kwenda kubandika kwenye madumu, tayari kwa ajili ya kwenda kubandika au kutumia kwenye madumu tayari. Nafikiri utakuwa umeenjoy na umejifunza kitu kupitia tutorial hii. Asante sana, karibu tena next tutorial. Hakikisha una subscribe channel yangu na unabonyeza alama ya kengele ili kila ninapo posti video nyingine uweze kupata ujumbe au notification. Thank you a lot. Bye bye.